Tatu.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Wa imani tofauti ninawasalimia katika maisha haya mazuri ya nchi yetu Tanzania hii. Mchungaji Richard Jackson Hananja nataka nizungumze leo mambo tofauti, niuzungumze mwaka huu wa 2025. Kwenye Zaburi ya 65 mstari wa 11 Biblia inasema ameuvika mwaka taji. Aha. Na wema wake unafuatana nao, lakini pia unadondosha unono. Kuna mambo matatu kwenye mwaka 2025. Taji tafsiri yake heshima, ni mwaka ambao watu wanahitaji kumheshimu Mungu, lakini pia Mungu awape heshima. Hakuna kudharauliana, hakuna kutukanana. Ni mwaka watu kama yeye anapenda mtu kuheshimiwa, waheshimu wengine. Hata kama wamekosea, waheshimu wengine. Lakini pia unadondosha, huu mwaka ni mwaka wa wema, tutendeane mema. Biblia inasema ukijua kutenda mema uyatendi ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Lakini Galatia sura ya 6 mstari wa 5 mstari wa 9, Galatia 6:9 anasema wala msichoke kutenda mema. Ukitenda mema mambo yanakuwa mazuri na Mungu anadondosha unono. Unono ni mafanikio. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, hema ya mwenye haki itafanikiwa. Mithali sura ya 14 mstari wa 11. Na Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7. Utakieni Yerusalemu amani na kufanikiwa kwenye majumba yake. Kwa hiyo ni mwaka wa kuvikwa taji, ni mwaka wa heshima. Lakini la pili ni mwaka wa kutendeana mema. Usiotaka kutendewa usimtendee mwingine. Lakini la tatu ni mwaka wa unono, mwaka wa kustawi. Mwenye haki atastawi kama mtende. Ni mwaka wa kufanikiwa. Mungu atufanikishe 2025. Ni mwaka wa furaha pia. Mungu atupe furaha. Daudi anasema kwa Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Wakati mwingine ninapozungumza furaha au injili ya furaha, kuna watu wengi wanalalamika. Kuna wahubiri leo wa ugomvi, wahubiri wa visasi, wahubiri wa malezi ya majeraha. Wanaona kama unafanya mizaha na wanasema huyu atakwenda jehanamu, acha niende, kwani kuna shida gani? Nenda wewe mbinguni. Yaani mimi nitawakataza wapi watu kucheka? Mzaha sio kucheka. Kama naenda jehanamu, ndugu mtangazaji, kwa kucheka, acha niende. Nifikiri natukana watu, kumbe kwa kucheka. Mzaha kwenye Zaburi ya kwanza, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Tafsiri yake ni watu kusikiliza neno la Mungu lakini hawatendi. Ile ndio mizaha. Bado wanaendelea kutenda dhambi. Na wako kwenye makanisa, hata mchungaji ukifoka, watu wapo wanaotenda dhambi, ile ndio mizaha. Na kuwa serious sio kufoka ukauka sauti. Hey, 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 hiyo ni unawatisha watu tu. Mungu angekuwa kama wewe angebaki mtu. Mungu mwenyewe alicheka Biblia. Watu hawasomi Biblia. Serious ni kufanya jambo ukatekeleza kwa matendo, sio maneno. Naweza kuongea polepole, nikaongea kwa furaha, lakini utekelezaji ndio serious. Serious sio kukunja uso unakauka sauti bure, uso unakuwa kama limao. Hey, hey, ukiona mtu mwenye matusi kanisani anatukana watumishi wengine, ujue kwenye familia yake mke wake ana tabu, mume wake ana tabu sana, watoto wake wana tabu sana. Mtu mwenye akili timamu hatukani watu. Nasema huyu wazee hawa wanaofurahisha simi na mhubiri mmoja sasa hivi kwa Australia, rafiki yangu mmoja, wataenda jehanamu. Acha niende, kwani mimi nina tabu gani? Pengine napenda umri huu mbwa mzee utanifundisha tabia mpya. Mimi mwenyewe nashangaa wanacheka nini? Nitawazuia usicheke. Wengine wakiniona tunatembea na kimo changu wanacheka barabarani. Utawazuia wote hao? Kwa hiyo watu wengine wanatafuta viewers na content wanatukana. Niache niende jehanamu, kwani una tabu gani? Mimi pengine nimeamua mwenyewe kwenda. Na umri huu mimi siwezi kuacha. Siwezi kuwazuia watu usicheke kanisani, usicheke. Mimi sijui wanacheka nini. Hata mimi mwenyewe nawashangaa. Nikiongea watu wanafurahi tu. Siingii pale mimi kwa ugomvi, nawaletea injili ya furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Biblia inasema hivyo vizuri sana. Na habari ya kicheko, Mungu mwenyewe akacheka. Kwa nabii Yeremia anasema tena kwao kitasikiwa kicheko. Hata kwenye Isaya sura ile ya 35 mstari wa 10 Mungu anazungumza kicheko, huzuni na kuugua vitatoweka. Na Biblia inasema kwenye Mithali sura 31 mstari wa 25, yule mwanamke mwenye hekima akaucheka wakati ujao. Sasa yule mwanamke akicheka anaenda jehanamu. Na yule mwanamke, Biblia yenyewe imeandika. Biblia imeandika Mungu amecheka. Zaburi ya 37 mstari wa 13. Bwana akawacheka.
Zaburi ya 59 mstari wa 8. Sasa unasema bila kuangalia Biblia, wakati mwingine vitu vyote Biblia haiandiki vyote kwamba Mungu alicheka. Yaani unaingia pale uko serious kama umekula bange. Wengine wanakuja chakula bange, chakula gongo, basi anawapokea watu tu. Yaani mambo ya kijinga kabisa, ni mpuzi kabisa. Mimi unanipokea kanisa hilo naondoka. Nimekuletea sadaka mpuzi wewe. Nimekuja mwenyewe afu unanipokea. Wanasema utakwenda jehanamu, unakauka sauti bure. Mie siwezi kuacha umri huu. Jehanamu nataka kwenda sasa. Haya sasa fanya unachotaka. Mbwa mzee utanifundisha tabia mpya. Nikamwambia wale watu msicheke. Kwani mimi nikienda jehanamu unapata tabu gani? Niache niende. Kama unatafuta viewers tafuta kupitia majina yetu. Kama unatafuta content tafuta. Lakini kama unanitisha kwa jehanamu na wewe ndio sekretari wa Mungu, niache niende. Kuna tabu gani? Mzaa ninachojua mimi kibiblia kabisa ni watu kuendelea kutenda dhambi. Wako kwenye kanisa, uzungumze kwa kufoka, na hao wanaofoka waumini wao bado wanaendelea kufanya dhambi. Wale wako kwenye mizaha wale. Na Biblia inaandika kwenye Luka sura ya 6. Anasema wale wao wachekao sasa, watalia, na ninyi mtakuja kucheka baadaye. Watalia. Kwa hiyo nafikiri mambo ya furaha ni ya kibiblia huyu. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 12, Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali 15:13. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Watu wengine wala haumwi kanisani, wanahitaji kucheka tu angepona. Mtu anakuwa na uso wa limao baada ya uso wa epo. Kwa nini asiumwe? Saa zote ana uso wa limao. Akiingia mtumishi unafikiri ameingia afande yuko vitani. Ndio maana kwa sisi watumishi akija askofu mnaogopa, ndio amekuja mkuu wa majeshi. Sio nataka kuona askofu mwenye furaha. Anatupa matumaini. Mungu mwenyewe anacheka. Hata Yesu alishangilia waliporudi akasema hata mapepo yanatutia, akashangilia kwenye roho. Tafsiri nyingine pale Mungu Yesu alicheka ndani kabisa huko. Cheko la ndani la kushangilia kwa roho. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo ya kutishana utaenda jehanamu, nipeleke basi hata kesho. Njoo nichukue. Kama Mungu anachelewa, we njoo nichukue unipeleke. Na mimi natamani ungekuja unichukue nipeleke.